Real African stories, real African experiences. This is the Legally Clueless video series, proudly powered by Guinness Black Shines Brightest. Stay tuned to the end to find out more. And in this episode, Eliamin takes us on his hustling journey from Mombasa to Nairobi, from hawking to becoming one of Kenya's top tattoo artists.
My name's Eliamin Ali, and I'm coming from Coast, Zaliwa Mombasa in Kwale. Yes, and I'm an artist. Nachora, like paintings, tattoos, things like that. When I discovered like I can really draw, it's the point whereby, like, oh, especially let's talk about tattoos. Like when you see someone with those local tattoos, the one with the needles and everything, I'm like, I really have to figure out how these people are doing this. But in the meantime, also in school, like in primary school, nilikuwa nachora sana kwa ma t-shirt. So on Fridays, mi nilikuwa naitwa kwenye parade na chapo kwa sababu nilikuwa nachora sana t-shirt za watu nyuma zile kama ogopa DJs nini, alafu napata like 20, 50 bob. Nilikuwa Pablo wa kuchora shuleni. Alafu also apart from that, I was in class 4, but then the teachers were calling me from class 8 kwenda kuchora map ama the heart. Sasa ndo nikaona da, nikichukulia serious inaweza kuwa kitu cha maana kwa sababu all the time you walk around unaona pengine duka la M-Pesa limechorwa ama kwa samaki. I'm like, this is also art, you know? And these guys are earning from it. Yeah, so that's how I took it like serious and everything, yeah. So in primaries, I never went to high school. Mwisho ilikuwa darasa la 8, class 8. Yeah, but then my sister alikuwa akipatiwa kazi, she was in high school, a school called Changamwe. So what happened is alikuwa analetea mimi kazi. Sasa mimi namtoanisha nataka hela viazi ya barafu. Sasa nikaona encouragement tayari na inspiration ishaanza nyumbani. Sasa kuna wakati tukakosana. Hakunilipa pesa yangu ya barafu na nini, nikaona huyu ananitumia. Unaona, so now alikuwa anampatia brother yangu, the brother that my sister follows. Sasa hakuwa vizuri vile juu akienda na nini shuleni anaambiwa si nzuri, kabidi alipe deni. Ndio nikaona da, hii ni biashara. So unaona, so yani hiyo inspiration yote ilitokea huko kutoka nyumbani, lakini kwa walimu, mostly because we were coming from darasa moja, we were more than like even 50 people. So ni ngumu mwalimu wa focus na huyu ama huyu because mambo pia ni mengi. So actually the reason why I didn't go to high school, it's a small story. What happened is when I was in Mombasa, pia mali tumelelewa pia nilikuwa kwa issue kidogo. Manake hata uniform saa nyingine, nakumbuka hata viatu mamangu alikuwa ananunulia viatu za wasichana na ananiambia bora ni vismart. Niende tunazo nisukume maisha, unaona? Kusurvive yani. Lakini I'm grateful because at least alijaribu mahali aliweza. So my brother got an opportunity to come to Nairobi. So now he said, he called at home, he was like, "Yo bro, you have to come uendelee na shule." So kumbe ilikuwa ni kuni mind trick, mamangu ajue nakuja kuendelea masomo. Nilifika huku, salamu alaikum. Ni ukaanza biashara ya kuhawk. We were selling like perfumes, mandazi, Jogoo pale Uchumi, uji asubuhi, because I'm talkative. Sasa watu walikuwa wakienda industrial area na yani ile karibu wewe mandazi asubuhi nini vitu kama hivyo. So me and my brother. So mamangu akipiga simu tunamwambia shule iko vizuri, iko poa sana yani. Unaelewa? Yeah, so yani cause think about it, my bro was like, yo, huwezi kaa tu nyumbani mtaani nini na nini, alafu pia mali tumetokea kule Mombasa yani da watu wengi kuchoma nini, just chilling. Na mimi sikuwa nataka ile maisha. Mimi nilikuwa napenda maisha mazuri because I remember before coming to Nairobi na rafiki yangu alikuwa anaitwa Kamal. So yeye niliendaga kwao mara ya kwanza nikaona fridge. Nikajiuliza mbona jamaa hichi chakula wakuli? Wanatoa kidogo wanabakisha. Sasa ndo nikaelewa kumbe maisha si vile tumezoea. Unajua kuzoea ikikuja hivi kila kitu mnaku. Sasa ndo nikaona hata pia mimi nataka maisha kama haya. Sasa ni ile pole pole kujituma nini, tukakuwa tunafanya hawking, kuuza like panties, kuuza perfumes for Misili. So what happened, lakini our hawking yetu ilikuwa professional. Kama kuna mwanabiashara nje nataka nisikize. Kile ilikuwa tunafanya, we used to have like a card. So I meet you, I'm like, I'm telling you, my name's Eliamin, and I come from Family Federation. We made a name, me and my brother. Like, I'm coming from Family Federation and World Peace and Unification. Unaona, da, hiyo ni bonge la organization. Kwanza products sija kuonyesha, niko kwa bag. Kwanza nakueleza, nakwambia actually hichi kitabu nakiuza kwa shilingi 500. Kwa street nauza 500, lakini mimi nauza na 750 kwa sababu hiyo pesa ya juu tunasaidia watu kuwinda. Kuwinda now it's in Karen. So we had an opportunity to live in a center in Karen. So yani kwa watoto wa university nini, kwanza ushaona mrembo kama huyu yani amejipamba pamba, oh my God, that's so nice. Asha sign nini, ashafanya biashara. Jioni ile pesa ya Organization ni ya tumbo, ugali wangu fresh. Hey, maisha yanasonga. So hiyo in between nilikuwa naendelea kufanya practicing then until my brother got an opportunity akasafiri. So he told me now to go back to Mombasa because I was alone and I was like, right now I'm 27, so back then like maybe 4, 5, 6 years, I was still young. Nikaona hapana. Maisha ya base nini, alafu nishakaa huku, unajua the moment you're in Nairobi there's this thing, yani ile drive asubuhi unarauka mapema nini. So I just got used to it. Then I went to Majengo nikakodisha nyumba ya 500 ya mabati. Sasa ile nyumba ya 500 ilikuwa kukinyesha. Mungu saidia. It was crazy. So yani that's the whole part of the hustle and everything. But one thing I came to realize, yani, every day is a new day, it's a new, like, for opportunities. And even if yesterday you didn't do it right, tomorrow there's also another chance for you to make it right. And there's no failing, actually. We learn from it. I believe success is being built from failures. You know, sasa ikakuwa hivyo pole pole daily, until mahali tumefikia leo yani. So what happened is, I started this work before like I really perfected on drawing and everything. But in the meantime I was still drawing. Nakumbuka niliandikwa kazi. My first employment was in Mtindwa. Nilikuwa nauzaga viatu kando kwa sababu ile biashara yangu ya chai na mandazi nilikuwa nakula faida. Unajua faida inakuwa 50 bob 100. Sasa saa nyingine kwanza hizi kwa kukula hizi majani hizi. Sasa nimechana chana, nimeona wacha ninunue hata kiobidho kimoja. Bro, kumbe ile ndo faida nimekula. Jioni ikifika sina pesa ya unga haitoshi. Yaani biashara haiendi mbele. Nikaona hapana, heri niandikwe kazi maana hii sio rahisi. Kwanza ukikuwa ni mtu wa kukula kulezi, oh, hiyo ndo faida, unaona? Nikaachana nayo mimi. Then sasa nikaenda Mtindwa, nikaandikwa na jamaa wangu fulani kuuza viatu nini. Sasa nilikuwa na bidii sana. Asubuhi ile kuongea na watu nini, nilikuwa nauza viatu na nguo, jeans za wanawake, Buruburu pale Mtindwa. Nilikuwa nalipwa 100 kwa siku. So what happened is, sasa bidii yako ndio inafanya unaingiza pesa. So kama ni 100, nilikuwa na make sure kama kiatu nauza 500, nauza 800. Sasa ikafika point bosi akija mimi nala ugali maini mchana. Nikimaliza hapo alafu mimi napenda starehe, mara naachana vitu zangu nini nyakati hizo. Sasa bosi akaanza kusema namuibia, nikashinda namuibia kivipi? Na rekodi yake iko sawa. Sasa inafika mahali ile pesa anafaa kunilipa the 100, saa nyingine hata sitishi, naambia ndeni bana, naambia bro wewe utakuwa unanipatia kwa wiki sasa hii. Sasa naona huyu jamaa anakuwa Nairobi na mimi. So kukawa na issue kidogo kidogo. Ndio tukaachana. Baada hapo nikaenda nakumbuka Majengo, there's a place pale Majengo nilikuwa nalipisha choo, kukojoa 10 bob nini hivyo. Sasa wale majamaa pale wengi, sasa mimi nilikuwa nishaacha hizo makuchanja, nilikuwa naona inarudisha nyuma asubuhi mara nimechoka. Sasa ikakuwa mimi narauka mapema. Jua wale watu usiku wanashinda usiku mzima kwa video, wale tuko nao. Sasa mimi narauka mapema juu kuna wale watu wanaenda soko. So watu wanakojoa wengi. Sasa record kidogo, Mungu anisamee, nilikuwa naipiga mapande juu kwa juu. Ni kuishi. Sasa kuna siku nakumbuka kazi ikakuwa si nzuri kabisa. Nikafungiwa nyumba ile ya 500. Sasa unajua advantage ya nyumba ya mabati, ile dirisha ile nilikata na kando. Sasa unaingiza mkono, lakini naingia mamida ya usiku, hakuna watu. Naingia nalala. Sasa landlord anashindwa, mbona huyu kijana nitafuti? Maki sasa bro, hata nyumba yenyewe ni mtu kaifu, unaona mali yako yote na mali yenyewe ni mattress tu peke yake na nguo, unaona? Lakini mchana ilikuwa issue, huwezi lala juu ikipigwa na jua ni shughuli. Unanielewa? Ama kukinyesha ni lazima uruke ndio ingie nyumbani. Then it was quite interesting at some point, lakini at the end of the day unaona da, uko na target yako na aim yako. So now my first contract that I got ilikuwa Kariakoo. So Kariakoo zile nyumba za kanjo zile. I remember tulikuwa tumepaka color cream. Mimi mpaka leo nikiona cream siipendi. Kwa sababu kanjo iko kwa daily payment ilikuwa inafaa kwa 10,000. Sasa mimi hesabu yangu was like, wow, 10,000 ni pesa nyingi. Nimeshaipangia yani vile nitaset. Tunaenda every day we write records, you write your name, unapaka rangi daily hivyo, unapatiwa soda, mkate hivyo. Sasa si mwezi umeisha. Tukaambiwa pesa yetu iko kwa process. Nikashindwa process gani ya kazi imeisha. Kanjo, Mungu saidia. Mara tukaambiwa niende City Hall. Sijaifika City Hall. Me I just came from Costo after Karen huko ile biashara yangu ile. Nimeenda hiyo story ya kupaka rangi. Tumeenda. I even remember that guy's name, lakini ni sawa. Daily tunaenda unapigishwa bench pale City Hall. Tumekaa sana wiki daily tunaenda wiki. Hata najiuliza every day I'm going to this place but there's nothing. I just left it. Mpaka leo 10,000 yangu akiwalai. So there's a friend of mine, Philips company now. So I got a contract from them. The guy was called Ali.
Mungu amzidishie na roho nzuri sana. So what happened is they call me Nairobi Hospital opposite hapo Philips iko hapo. Nikaenda nikaingia maofisi fine fine nini, kwanza kuna makao, yani good life. Unanipata? Tukapiga pale wakanielezea. So the contract, like as a big company, they can't give you a contract unless yani you're registered and things. Mimi sasa mambo ya registration sijui. Mara nini unanile. Sasa yule jamaa akafanya process yote akanisaidia. Ndo akanipatia my first job, I remember Gertrude's. Mimi nakwambia niliandikiwa check, nilitembea na mguu. Sawa, nilitembea na mguu kutoka Philips mpaka Buruburu. Alafu ilikuwa Saturday. Nilikuwa naharakisha ndio niende nikaibank. Maana nilikuwa naona hii check naweza nenda panda nao matatu pia nikaibiwa. Sasa sijui mambo ya check. Yaani hata I remember venye nilipeana pale kwa counters. Hiyo ndio siku nilifungua account yangu Buruburu, I remember. Da, nakaa hivi naona da siku tatu. Nakaa hivi na jamaa mtaani nauliza, "Vipi bro? Leo ni lini leo?" Anaona da siku ya ngapi leo imepita, siku ya pili. Naenda sijui mambo ya ATM, naenda na confirm kama kweli kitu kiko. Naona hamna kitu. Ah, naona hawa watu walinienjoy nini. Mara napata simu so yote na watu ma corporate wakikupigia kizungu nyingi. "Hello, hi, hope you're well, nini nini. Are you at the right time to talk?" Eh. Saa nyingine unabidi una pretend uko busy, unaambia just wait a bit. Lakini hamna shughuli yote uko nayo. Unaelewa? Cheki kaivana then. Wah. Then I bought my things, I bought my brushes. Hapo sikuwa nimenunua mashine ya tattoo bado, nilikuwa naomba. Nakumbuka nilikuwa naendaga town, naenda nachora mtu kidogo, nalipa kama kwa commission. So then I bought my stuffs. Ndo nikahamia kutoka Majengo nikahamia Jericho. Na hiyo pesa walikuwa wamenilipa. Nakumbuka nilihamia sasa nyumba ya 15. Ilikuwa fresh, sasa unajua ile nyumba ilikuwa mabati pia, lakini sasa this time round niko na pesa. Nikanunua cartons. Nikapiga nyumba nzima carton ile, alafu nikaipaint pink. Me, I love pink and white. Nikaipiga pink and white, nikaichora. Yaani ukiingia ndani ni Lavington. Ilikuwa amazing. Watu walikuwa wanajaa, wateja walikuwa wanajaa. Sasa zile contract nilikuwa naitiwa zile za mtaani, job nikipigiwa nilikuwa sasa nishakuwa mjeuri. Mtu ananiambia bana kuna job fulani kwa siku 200, naambia ah, tuachane bana. So that's how pole pole mtaani. Then I bought my machine for ya tattoo. Nikakuwa sana chora. Then I got also another call now from Philips still. Then they give me a contract apart from the Gertrudes now, they give me another contract with Kenyatta Hospital, first floor. Hiyo area ya watoto nini. Mi na ujeuri wangu nikatoka nyumba 1500 nikaenda Buruburu nyumba ya shilingi 25,000, and I've never gone back until today. And we keep on winning every day, unaona? So yani ni ile ambition. Watu mtaani walikuwa wanasema huyu atahama tu. Huyu atarudi the normal life. But if you listen to people and the negativities, you'll never grow. Yeah, so that's until what happened then, and then organize mavijana wengi tumewafundisha kazi. Kwa sababu ya nini? Saa ingine siko kama sasa mimi niko hapa, lakini ofisini biashara ina run, at least I get my small cut, mwingine anajisaidia. So I came to realize yani team working tunakuwa, alafu upotezi. Moving to Buruburu, before I moved to Buruburu in Jericho, I perfected my tattooing in Jericho. But in the meantime, I was doing the matatu, like the t-shirts. There was some guy was doing this screen printing. I think you know screen printing. Sasa mi nilikuwa kwa mtu wa kupiga blow dry. Zikishatoka kule kwa shasha, mimi ni unanipata? Sasa hapo ndo nililearn sana art. So there's airbrush, the painting with the airbrush and everything. I learned there, then nikakuwa nafanya kazi nyingi za sticker, kuweka gari tint, I can do all that. Sasa lakini I was focusing more on tattoos and piercings. According to my point of view is, for example, right now, like many houses you go, like 80% ni ngumu mtu amenunua painting. But you can spend almost like $100 or no, I mean $1,000 on a sleeve. You get my point? Alafu apart from that, it's something different because someone is giving you trust to give them something permanent in their lives. Siko umenipata? Yani hawatawahi kusahau. Forget about the way people are saying don't trust no one. It's a lie. You trust a tattoo artist because I have to give you something permanent for the, you understand? So ile creativity nikakuwa more interested sana. Sasa Jericho nililearn, nakumbuka tattoo yangu ya kwanza ilikuwa butterfly. Sitadanganya, nilimwambia msichana ukweli. Bana, chombo ndo hichi kipya. Mashini ndo hii. Sawa. Hata tulikuwa mimi nilikuwa nimeweka video. You know I came to realize there's so many people out here that they will support you even if they know that you don't know how to do it. Wallahi, they'll die for you. Ai, mimi nimeweka pale simu tena ni ile ya kuomba. Umeweka pale YouTube ndio uone mashine ukiona mwambia okay. Naona haitoki sana. For the first time kuna chora mtu hivi. Tattoo ukimchora inakaa vizuri, lakini wakati wa kupona ina fade, hasa inabidi naambia ah, kwani uko unataka temporary?
Siko mnanielewa. Unanipata? Yani, there's some, and funny thing, I still have those clients, I have them until today, and I fix those tattoos, they look amazing. Mtu anakwambia bana, vipi bana bro, mbona hii line haionekani? Naambia bro, si hizo tunaambia yani mixed media, isi ifade kidogo. Ama sasa hapo naona da nimeblunder wapi? Na mashini nimeweka power imeonekana. Now you see with tattooing, many people don't know this. For your first time, if you're tattooing, you'll see like everything is there. But reality, rangi haijashika jamani, kwa sababu voltage kidogo. Sasa ile pole pole, sitadanganya. We were, alafu tena noto mtaani, because I remember sasa venye nilihamia nikaenda Buruburu, kazi za ghettos bana simu sioni. Sasa inabidi ujitume. Sasa nikafanya nyumbani kama ofisi. Sasa ikakuwa saa nyingine si busy, mtu anaweza come, anakam na kiunga, na kinyama, njoo na nyama na unga tupige tattoo. Ni form yani, kimakali chetu. Yani, na so of course anajua pia, si kama alikuwa anataka kulipa, si angeenda town aenda kalipe. So that is what happened. So after all that, then you realize, okay, I'm supposed to focus on this line, I'm supposed to do this, I'm supposed to do this. Then slowly, by before I opened my, like a parlor, it was amazing. It was really good. Yeah, so I'm grateful every day. And right now, yeah, no, for sure, man, we're professionals, good ink, everything amazing. Yeah, because we came to realize now, you see, that time it was about the money. But right now, it's not really about the cash. It's about what? Building trust towards your client. Kesho hata mtu anaona, da, I have the right ink. It feels really good, especially like when I tattoo, most of my clients, when you're on a safiri sana nje, they tell you, I went to this tattoo shop and they said, no, this can't be from Africa. Then you're like, wow, I'm grateful. You understand? Yes. So we're grateful for all that. So before actually opening up my parlor, there's a salon in town, actually where we linked up. Yeah, so I used to go there. They used to call me. Mi nilikuwa tu mtaani. Muda wote mi nilikuwa I used to cycle, I remember. So me, I used to have a bag. Everything is inside. Plus light. Nyakati hizo light ni zile za kuvaa, zile kama za watu za kuchimba. Sasa anytime unanipigia, me I'm ready. So what happened is sometimes you can chill with people like this. They're like, ah, I've always wanted to have a tattoo and everything, lakini ni juu hujabeba machine. I'm like, ai, bro, niko na machine hapa. Ati lakini sijui pesa, sikia bro, kuna tutaelewana deni, utanipia kidogo sahi. Yeah, because you need that cash. But then you see, the more you keep on doing it, when I got the opportunity, like in town, so I was paying like on commission. They gave me a space. I say, when there's a client, they call me, I come and work. So then it reached to a point, it was like, what if you just be here and be working from here, then we can work on commission. I'm grateful I learned a lot from that place and I grew from there too. I'm grateful. So ikakuwa hapo pole pole, nikaona da, nikaambia yule jamaa kuliko commission, just tell me how much is the space. Yeah, because I believe every day you have to challenge yourself, you have to grow. Yeah, so akaniambia space pesa fulani na fulani, ikakuwa hivyo pole pole. Then the next thing you know, I was like, ah, I want the whole floor. Evil. So slowly by slowly. So remember, there was a time I took the whole floor. Yes, and then raising also other people. And then also many people don't get this, like not everyone you meet in life, you're gonna stick together. Lakini kitu ya muhimu hakuna ile hatred. Yeah, kuna wengine tumewafundisha wakaenda nini. It's part of life. But we are grateful because we had the moments, the good times. So that is how I got my first shop. Then I was like, all the time I was sitting there, kuna kitu sikuwa napenda, sikuwa ubaya. Nilikuwa napigiwa simu na client ananiambia ndio nimepiga, ndio nimepanda dinga ya Kayole, nashikia mahali wapi, nishikie wapi. Sasa I'm like, mbona sina client wa kuniambia atapaka wapi gari? Unanielewa? Then I was like, no, no. No, man, I need to get out of town, man. Yeah, so then I went to Kilimani. Yeah, so no. In town, you can be busy every day. You can be doing tats, but you can't compare, like us being Westerns or whatever, you can just do one person. Huyu mwenye amefanya wiki nzima anapiga kazi lakini hamna lolote, unanielewa? So yani many people do it for the gram, like people just wanna waonekane wako busy, you're posting every day, lakini kwa kusema kweli jioni unaenda kupanga line pale ya kupanda matatu. So you see, yani uko na ile ambition uko nayo na unataka. So the people that I had, when I gave them that idea, they were like, hapana, they're still in town. Yeah, I was like, no, at the end of the day niko peke yangu, I need to do what makes me happy. Then I moved to Kilimani. That building, I was there for some time. Then the Chinese bought it. Yeah, it was quite frustrating, because finding an office, bado rent, down payment, yani gharama nyingi. Then this time, yeah, saa nyingine pia watu wanasema bia bia mbili nini ni nzuri saa nyingine kwa sababu ya nini ile kuzunguka zunguka. Ndio nikaona da, hii si too late hii. Ndio tukaulizia. Tulikuwa tumeenda Westlands, bia bia tu hizi.
Ndio nikapata ofisi pale nini nini, nikaelewana nao, I paid. And then I took another one out in the mall, Diamond Plaza. So my guys are there. Apart from that, also nowadays we sell like jewelries, like silver, gold. I have like a small business there, like M-Pesas, things like that. Pesa ni kitu kizuri jamani, tutafute pesa. Because I remember the first time, mtu anaona hapana, you can't marry my daughter, no. Lakini sasa the more unapiga kazi, mtu anaona da, umenunua gari, da, nimejenga nyumbani. Unaambiwa they're Muslims, I'm not saying it in a bad way, but mtu mpaka anakwambia tattoo sio mbaya, cha muhimu ni roho ya mtu. Lakini ni pesa, pesa, cash is everything. So that's the reactions towards people. But my brother has always been supportive. Funny thing, I'm the only one who has tattoos in my family. All of them. Wao wanataka kwenda mbinguni. Mungu saidia. So that's the reality. Yeah, but my brother has been supportive. Same thing with my sister, like giving you ideas of this and this and that. But my mom was like, baba. My mom had so many kids, mpaka mimi nilikuwa nakasirika na yeye kwa sababu jina yangu pia alikuwa anasahau. Sasa analiita jina ya brother yangu mwingine. Sasa na jam. Ananiambia, "Baba, kijana," my mother used to call me kijana, kijana, hii tena umeongeza na because there are a lot. Naambia mama, kwani wewe ukuona hii last time, wewe pia unawezeka vibaya wewe. Hii nimekuwa nayo. Sasa natulia, unanielewa? But yani it has been okay. Ni kwa sababu tu ile unajua kama mzazi pia kwa ile life pia amekuraise up, pia ameona pia umejiendeleza. Because I remember the first time my mom came to my house, alikalia kiti ile, akaniambia, mwanangu, uongo bana, hapa si kwako. Nikamwambia mama, hapa nyumbani bana, friji ile pale pia na msosi pia mimi nasikia, unanipata? There's nothing good. I feel like we exaggerate success. We want so much, but we are forgetting the little that we have. We appreciate them because we never had it before. If you mmekaa hivi, unaambia mama unataka ma sausage. Yani, una enjoy. Because I remember taking my mom pizza, to eat pizza. Mamangu alikunja pizza kama ugali hivi. Nikamwambia mama, mbona unaifanya hivyo? Akaniambia wewe, mimi nimekulea miaka yote hiyo unanifundisha venye nitakula chakula. Si bora kimeingia kwa tumbo. So you see all these kind of things, yeah, it's amazing because it wasn't there. So we are grateful for all that. Telling my like people about building business and everything, what I can say is there's nothing impossible, and don't have so much expectations. For example, as an artist, I can do like a really nice painting, and I'm like, okay, I'm expecting to even sell this. You get my point? But then the one that you're not even having any expectation sells more than that. So usikuwe na expectation sana. The most important thing after creating whatever that you're creating, post it, maybe social media, push it, market it, keep on doing another one each and every day. Keep on working on yourself every day. Then sit down some point. You can chill even if it's 3-4 days. You don't have to post anything. Look at your profile. Like, how am I growing, you know? Like, how comes I used to have maybe this kind of comments? How come this is coming low? Things like that. It's busy. Kama vile vidole hatutoshani. Kuna kidogo, kikubwa, vitu kama hizo. But another thing also, hakuna kitu hakiwezekani, yani as long as ni time. Because mimi nikijiangalia the time that I started and the time that it's now, there've been nothing but growth. Yes, there've been ups and downs, but there've been growth. But then also another thing, yes, we need money. We want money actually. But you see now, according to my point of view, I believe like money, cash is a reward earned after solving someone's problem. So there's no way you want to make money today and you've not even solved anyone's problem, ama hujatengeneza tajina hapa nje, ama hujafanya kazi inaonekana, lakini wewe unataka ulipwe. Sasa unaona ni shughuli pia. Also another thing, also at least your bills pia ni muhimu kubalance pia marafiki, nani anakusaidia kimaisha, nani akusaidii. Because there are people who are just there because they are just, ni kama wanakukamua. So if you're not right, so, kuna mtu anaweza tumia the word love, lakini kumbe anakutumia tu, biashara haisongi. Ama huyu rafiki yangu mfanyie bei fulani. No, no, no. Even if you're my friend, fika tu bei, tupromotiane pia kwako ndafika tu bei. You understand? There's nothing like friends. Tuko hapa kusaidiana tuende kusonga kimaisha. Ukishaweka hivyo yani, alafu pia si lazima wakuwe hapo always. There will always be new people every day, new challenges. So you have to just be ready for anything yani. Yeah.
Thank you so much for watching this episode of Legally Clueless powered by Guinness. Be sure to check out the new Guinness Black Shines Brightest stories that spotlight some of Kenya's most amazing and bold artists within the food, dance, fashion, and creative arts, showcasing our rich culture and the future of Kenyan art within Africa and beyond. You can catch all these incredible stories, including more from Eliamin, right now on the Guinness Kenya YouTube channel.
And remember, you can catch all new Legally Clueless podcast episodes every Monday across all podcasting platforms, as well as new Legally Clueless video episodes on Fridays right here on the Legally Clueless YouTube channel.